Lakini mpaka tangu wamembani saa zile zimeshapita dakika 6. Kwa hiyo sasa hivi anapanda, anaendeleza nondo kama kawaida. Yaani nondo hamna kulala hapa. Mnajua kabisa nyinyi wenyewe mnajua. Dakika mbili mbili. Karibu nani, nimekuona hapo. Dada Juno. Karibu dada Juno dakika 2, alafu baadaye atafuata Malcolm X. Jamani pale juu kwa DJD mweke hizo mfollow, amebakiza watu 400 apande live.
Hello.
Alafu na mimi kweli nina nani? Na mimi nina backup moja nimeitengeneza, nitaipandisha hapa muiwekee hata watu 1000. Ili wakipiga nondo tunahamia huko. Karibu Juno.
Haya, mimi nataka tu niwakumbushe, nimeona watu wana focus sana na Samia must go. Samia kweli aondoke, lakini tuseme kwa pamoja CCM. Yaani CCM nzima mpaka wale madiwani wa vijijini, CCM nzima haitakiwi kubaki. Tuondoe CCM yote, tuandike, andikeni Samia must go mbele, lakini andikeni CCM must go. Na mimi nadhani kama mabango ya kuomba katiba mpya sidhani kama ilikuwa wakati mwafaka kwa sasa hivi. Yaani kwa sasa hivi tungeacha kwanza tudili na hii serikali.
Nani Juno? Juno, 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 hapo nitakukatalia. Yaani hilo ni lazima, hilo ni lazima hilo. Yaani bila hilo hakuna haja ya maandamano. Sikufichi. Sikufichi nani Juno.
Sawa.
Fikiria tu. Ngoja wewe fikiria kwa makini. Kwa sababu ikiwekwa katiba mpya, ngoja nikwambie tu wewe utanielewa. Ikiwekwa katiba mpya hawaipangi wenyewe CCM. Katiba mpya tunapanga sisi wananchi.
Hapo basi sawa.
Katiba mpya pangi CCM.
Maana nikajua
Au sasa tumwachie. Katiba mpya sipo. Sipo kwa Warioba. Sisi biashara imeisha, na ile katiba mpya kwa Warioba inasema kabisa rais anapunguziwa mamlaka, hana mamlaka. Jaji atabaki jaji, bunge litabaki bunge, yeye atakuwepo na yeye kama pazia tu. Wabunge wakiamua kupiga kura na yeye na kwenda na maji. Yaani Juno, kwenye katiba Juno hiyo usiiache kwa kweli. Mungu nakuomba, kwenye katiba ni muhimu mno.
Haya basi mimi kaka Sama mimi nilikuwa naogopa wasije hao watu. Si unajua hao ni waongo waongo, wasije wakasema haya kaeni tunaanza katiba mpya ili iandikwe na wao. Hicho ndio nilichokuwa naogopa.
Hapana, katiba mpya sio wanatoa system.
Kama tutatunga sisi wenyewe
Katiba mpya tunapanga sisi wenyewe Gen Z.
hapo sawa, hapo basi sawa, jamani mnisamee, lakini tuseme kwa pamoja CCM imeoza yote. Maana mkisema Samia must go, wasije wakamtoa Samia wakatuwekea yule mtu mwenye kiwigi yule, yule Nchimbi yule mwenye kiwigi, hatumtaki, hatutaki CCM.
Yaani hapo bana, yani sisi ni hivi.
Haya, mimi nasisitiza
Yaani sisi ni Samia must go, katiba mpya, uchaguzi yani uchaguzi uanze upya kwa katiba mpya. Hapo tutakuwa tumewamaliza nguvu. Hapo. Lakini tukienda maliziana hapa.
sawa kabisa, CCM Samia must go.
Yaani wengine waandike CCM go, CCM must go, Samia must go, katiba mpya.
Maliziano hatutaki.
Yaani hayo tu, kwa sababu tutakuwa ni wengi, ni wengi, ni wengi. Kwanza tutakuwa ni wengi. Wewe ukisikia mpaka tunacheza na sabufa makombolero, unadhani tutakuwa wachache hao? Eh? Wadada tena, wadada mtakuwa mnacheza makombolero kwa sababu wamesema bonge la dada na yeye ni muuaji.
Haya basi ngoja nimalizie.
Kwa hiyo tunacheza makombolero. Hey, sijui ni makombolero, si ndio mimi sijui, nasikia tu makombolero, sijui ndo nini.
Yaani ni lazima niwe mstari wa mbele kama ilivyokuwa tarehe 29. Sasa jamani, mimi nataka nisisitize tena. Tunaomba tuwe wazalendo wa kweli. Usipande live ukaondoka ukakaa kimya bila kutoa habari. Waambie watu ambao wanatumia viswaswadu vijijini huko, kama unaweza weka bando lako wasikilizishe watu. Nasema hivi tena, CCM Tanzania bila CCM inawezekana. Tuna viongozi watamu wazuri sana, wako makini, ambao wataipeleka nchi yetu sehemu tunayotaka. Abili ametoa vitu ambavyo wengine tulikuwa hatuvijui, hatujavifuatilia, lakini hivyo vichache tunavyovijua tu tunaweza kuishi maisha kama ya peponi. Inawezekana. Msidanganywe na hao watu wanakwambia eti oh, mnadanganywa, hakuna rais anayetoa pesa mtaani. Sio kweli. Tembeeni nchi za wenzenu, kuna watu ambao hawajiwezi wanapewa pesa, wakipata ajali wanapewa pesa, bima za afya za serikali zinafanya kazi. Kwa hiyo nataka watu wawe wazalendo wa kweli. Kuanzia leo tuwahubirie watoto wetu uzalendo wa kweli na tufanye kwa vitendo. Acheni kuongea vitu vilivyochomwa eti waliopigwa risasi ni haki yao kwa sababu vitu vilichomwa. Hatutaki hayo mambo.
Hapo mnawafundisha watoto ujinga. Hatutaki kuwa na nchi yenye mabumunda, hatutaki kuwa na nchi yenye manani machawa, hatutaki machawa nchini kwetu. Ndio wanaowajaza kwenye CCM, wanaowajaza bungeni, ili watoto wetu waache kusoma, waache kufocus, waache kuwa smart, wakijua kwamba ninachotakiwa mimi ni kuwa chawa tu, wachawa hichi hapa ili kiendelee kuwepo. Hatuwezi kukubali. Naomba muhimize watu tarehe 9 tutoke kwa wengi, beba kilema, msisitize mama mjamzito, kila mtu. CCM make hiyo sio serikali, hatuitambui. Mimi naita illegitimate government. Haitatokea CCM wakafanya chochote zaidi ya kwamba wanatuandalia watu wa kudivert maandamano yetu, of which kaka Systematic ameongea jambo zuri sana. Tusiwapige make vurugu zitaanzia hapo. Nyang'anya bango, mpeni kibango au mwacheni mikono mitupu ajazie kongamano. Yani hilo ndio litakalotakiwa lifanywe. Kwa naombeni sana tu preach uzalendo wa kweli kwa vitendo. Asitokee mtu anayeharibu Tanzania ukakaa kimya. Mimi waga nashangaa sana. Unajua kabisa kuna kikundi cha watu kinapanga njama za kuharibu Tanzania, unakaa kimya. Watu wanapita mipakani huko mnawaangalia, mnakaa kimya. Kila siku fikiria Tanzania yako kwanza, ili generation yetu inayokuja ikute sehemu salama. Naomba sana kaka Sama, mimi nimemaliza, wachangie wengine.
Okay, asante, asante.
Kaka Sama, samahani kidogo. Nimesahau kuhusu Amnesty. Mimi nasisitiza Amnesty ili wanajua Watanzania wengi hawajasaini na Watanzania wengi wanaogopeshwa kwamba ukisaini petition kwamba details zako zitachukuliwa watapewa au CCM. Sio kweli. Amnesty ni international organization, haiwezi kutoa. Na nyie Tanzania sio watu wa kwanza kusaini petition. Tumekuwa kwenye nchi nyingine, kuna mambo yanafanyika, wanafanya petition na watu wanasaini. Nenda Instagram sign. I mean, nenda Instagram search Amnesty International. Ukisha search Amnesty International, click ile link imeandikwa www. Ukisha click ile link itakuja link nyingine ambazo ziko nne. Link ya pili ambayo imeandikwa Demand Accountability in Tanzania. Click ile link, ikifunguka jaza jina lako, la baba yako, nchi yako, email yako. Click kibox kidogo, ukikigusa kitaweka tiki, alafu gusa chini kabisa utasubmit. Naomba mpe jirani yako, mpe mama, mpe mjomba, mpe babu. Hakuna mtu anayetumia simu hana email. Tufanye hili jambo kwa pamoja. Details zenu haziendi kokote, ziko salama. Amnesty International hawatoegi, hawashare details za mtu. Kama hujui Amnesty International inafananaje, nenda kwenye profile yangu nimeifungua, ilikuwa private, kaangalie. Nime screenshot ziko tatu. Screenshot ya kwanza ni how the page is looking like. Screenshot ya pili ni link ambazo ziko nne. Click ya pili ambayo ni Tanzania. Click alafu baada ya hapo jaza details zako. Naombeni sana tufanye hili jambo kwa pamoja. Mpe jirani, mpe mama, mpe babu, mpe mtu kwenye basi, mpe mtu kwenye baa, mpe mtu kanisani, mpe mtu msikitini, tusaini kwa pamoja. Asante sana.
Okay, asante sana, asante sana dada Juno, asante sana. Kwa kweli request ni nyingi. Ameondoka nani huyo Malcolm? Hayupo, anakuja dada nani Neema. Karibu. Karibu, karibu. Neema. Washa mic.
Asante kaka sana. Asante sana. Habari mna. Mimi na mimi nimeona nipande, mimi sio kwa ajili ya maombi ya mimi nasema
Usikiki, usikiki.
sahau nature yetu katika Tanzania yetu, katika Tanganyika. Sisikiki
Sijui kuna nini huko kwenye net yako.
vizazi vyetu watubebe, watusaidie, isitokee mtu akaja kutunyonya tena. Anayekuja kutunyonya ni Mwarabu. Wasikubali, wanyanyuke huko waliko waje kutusaidia, hata wakija, hata kwa kuwatisha tu waje, kwa sababu hawezi kuja Mwarabu kuja kutunyonya, hawezi kuja Mwarabu kuja kuchukua vitu vyetu ambavyo tumetengenezewa na Mungu. Mungu ametutengenezea madini akiwa anajua sisi ni Watanzania wenye asili hiyo. Ametutengenezea ameweka ardhi, ameweka ardhi yetu madini, kaeka vitu vyote ni kwa ajili ya faida yetu, si kwa ajili ya Waarabu, si kwa ajili ya watu wengine, ni kwa ajili ya vizazi vyetu na vizazi vyetu. Kwa nini Mungu hakuweka hayo madini kwa Waarabu? Kwa nini Mungu hakuweka hayo madini huko nani kwa kina Rostam? Kwa nini hakuweka madini Saudi Arabia? Kwa nini aliyaweka Tanzania? Ni kwa ajili yetu.
Kwa naweza kusema kwamba hakuna unyang'anyi wa aina yoyote watakaotufanyia, na Mungu ataweka wazi. Na tunaomba hata wengine wote walioko huko, wale ambao wanaweza kutusaidia, wenye njia yoyote aweza kutusaidia, ni hakika wasimame watusaidie. Ewe Tanganyika, amka! Watoto wako wanauliwa ovyo, watoto wako wanauliwa, wanachinjwa, watoto wako wanadhalilishwa. Amka, usije ukalala. Wewe ndio tajiri wa Afrika, wewe ndio tajiri wa dunia, usikubali, wanakutegemea wengi. Wewe Tanganyika, amka, usilale. Leo nakuamsha, nakuamsha, usilale. Hawa wanaotutapeli na kutuzurumu wasiendelee kutuzurumu tena. Mimi nakuamsha, usilale, usilale. Watoto wako wanauliwa, wanauliwa kama kuku, wanachinjwa. Usikubali, amka, amka, usikubali. Watoto wako wananyanyaswa, wanaenda kufanya kazi ya Saudi Arabia, wanaenda kuoshesha mavyombo, wanauliwa huko. Amka, usikubali, saidia watoto wako, simama usaidie watoto wako. Ewe Nyerere, usikubali, usikubali. Ulipewa Tanganyika, ulipewa Tanganyika kwenye mikono safi, leo imechafuliwa. Ulipewa Tanganyika kwenye mikono mizuri, haikuwa na damu, leo imeshikishwa damu. Nyerere, na wewe usikubali, usikubali watoto wako wanyanyase, usikubali wanyanyasike. Ulipewa ikiwa misafi, hakikisha waliosababisha mikono ichafuke, waliosababisha ardhi hiyo ichafuke, usiwakubalie katika vikao vyao, ufarakanishe, watokee hata usiku, uwatishe, uwaue, usikubali, kwa sababu hao ndio wametufikisha mahali hapa, kwa sababu wamekuja kutudhulumu na kutufanyia vitu vibaya. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu kwamba naomba niishie hapo, lakini pia nitaka kuchangia kwamba tunaendelea kuomba kwamba tunaendelea kuombea amani, lakini pia tunaendelea kuombea ushindi kadri tunavyoendelea kwenda kwa taarifa tunazozipata. Mungu aendelee kusimama na sisi, Mungu aendelee kutusaidia, lakini pia tuendelee kushikamana kila mmoja. Kama kuna mahali ambapo tunaweza tukawa tuenda tofauti, tuweze kusaidiana kimawazo na kushauriana. Lakini ukweli ni kwamba Mwarabu hatakuja kutuongoza, Mwarabu hataiba mali zetu, tunamnyang'anya mali alizozichukua, hata amini zitarudi mikononi mwetu. Asanteni sana. Asante Kasama.
Okay, asante. Okay jamani, hapo inaamshwa mizimu, inaamshwa mizimu ya Tanganyika. Dada Neema anaizimua mizimu huko. Okay, Mr. Ngosha, Mr. Justice, karibu.
Asante ndugu yangu. Haya, nashukuru nimepata nafasi na mimi niendelee tu kumpongeza ndugu yetu Habil.
Unajua yani watu ni wengi, ule mstari pale, yani nikienda mmoja mmoja sasa.
Mimi siwezi kulaumu ndugu yangu, najua. Yaani wala siwezi kujipa huo special kwamba nina special kiasi hicho, hapana. Nasema tu asante. Nachotaka kusema mimi naendelea kumpongeza Habil kwa namna moja ama nyingine. Of course amekuwa akiwafungua vijana wa Kitanzania. Tulijaribu kusema kwa sehemu yetu, lakini tulikuwa tukisema na uoga uoga. Ndugu yetu amefunguka direct. Yako mengine ambayo tunayajua, mengine mapya tunayapata, tunashukuru. Sasa mimi nataka tu kuongezea jambo na niongelee vitu vitatu ili nitoe nafasi kwa wengine pia waweze kuzungumza. La kwanza niwaambie ndugu zangu vijana wenzangu wa Gen Z, tumedhamiria kuikomboa nchi yetu. Kwanza tumekusudia kuweka uoga mfukoni na tulishauweka, kwa sababu tarehe 29 tulionyesha hilo, pamoja na kwamba tulikutana na ukinzani mkubwa uliopelekea ndugu zetu kupoteza maisha, kupata vilema vya kudumu. Kaka Habil ametupa hakikisho kubwa, na tuombe Mungu tulikatimie. Tuombe Mungu, Mungu mwema siku zote, siku zote wakutanikapo wawili, Mungu yuko mahali hapo, naamini na sisi Mungu yuko kwenye uwepo wetu. Kwa hiyo mipango yote anayoipanga kaka Habil tunaomba ikatimie na iwe hivyo. Sasa nini ambacho nataka kusisitiza? Nilikuwa kwenye live yangu mchana, kuna kitu alikiongea bwana mmoja cha muhimu sana, nikaona tunapaswa kuwakumbusha vijana. Hakikisha mtaa unaoishi unatengeneza connection. Hili ni jambo la muhimu sana. Connection kwa maana gani? Hakikisha mtaa unaoishi una angalau wawili watatu unaowajua. Yaani isiishie tu huku TikTok. Huku TikTok tunakutana, tunatoka jamii tofauti tofauti. Mimi saizi niko Mwanza, kuna mwingine huko Dar es Salaam, huko Arusha. Hapo mtaani unapoishi kuna mtu mnayozungumza lugha moja, mnaelewana, umetengeneza mahusiano naye, ili hiyo siku unapata pa kuanzia kwamba ninatoka mtaani kwangu hapa Buzuruga, nikienda hapa stendi ya kuingilia mabasi ya stendi ya zamani, na nakuta kuna mtu ambaye tunafahamiana naye vizuri, namjua anaitwa Saidi, Na mimi ninaitwa Nyangubi, tunajuana vizuri, tunatoka tunazungumza lugha moja ya ukombozi. Inatutengenezea urahisi wa kupata pa kuanzia kuliko inatokea kama tarehe 29 tulianza kama wengi walikuwa stranded hivi, tukaanza kutafutana kwa live za TikTok, ikawa changamoto. Kwa hiyo kwa hichi kipindi ambacho tunaelekea tarehe 9, hakikisha mtaani kwako una connection, una watu hata wawili watatu. Nafikiri mtaani kwako wewe ni mwenyeji hapo. Anza kutafuta watu mnaozungumza lugha moja. Kwa kama ni ukombozi mnazungumza lugha moja. Kwa hiyo kiasi kwamba hata ikitoka siku hiyo sio lazima mpigiane simu, hizi simu wana rekodi za kawaida. Pita mpitie, mnatoka na mabango yenu, mnaenda kutafuta wengine wapya ambao hamjuani nao kwa ajili ya kutengeneza unit na kukamilisha hili zoezi. Kwa please nawaomba, tengeneza connection mtaa unaoishi, na hiyo nitaiimba kila nikipata nafasi. Ni ya muhimu sana sana sana. Sana. La pili nilitaka kuzungumza jambo moja. Kuna kitu amekizungumza Habil na hata wengine wamekuwa wakitoa hoja mara kadhaa kuhusiana na hili swala ambalo linazidi kuota mizizi siku hadi siku. Ndugu zangu Waarabu wako kwenye process ya kutafuta mbadala wa mafuta, ikitokea mafuta hayatakuwa na soko tena duniani, ili waweze kusimama tena kiuchumi. Sasa wanatafuta nchi ambazo itakuwa cheap kuingia au wanaweza kutumia gharama yoyote, lakini watakuwa na udhibiti wa sehemu kubwa wa rasilimali husika wanaoipambania. Kaka Sama, nivumilie tu dakika mbili nitamaliza kuzungumza ili uweze mwingine kuzungumza. Kwa hiyo sasa wamekuwa wakizunguka hasa bara la Afrika, wanaangalia zile nchi ambazo zina ukwasi mkubwa wa rasilimali madini, wanyamapori, vivutio vya utalii. Wako tayari kuwekeza mabilioni ya fedha, lakini hawawekezi mabilioni ya fedha wanufaishe wananchi wote. Wanatafuta kikundi cha watu wachache wenye nguvu, hasa wenye mamlaka, na kuwashawishi kwa kuwapa hela nyingi na kufanya mbinu za hila zozote ili kuhakikisha wana acquire au wanachukua hicho wanachokikusudia. Kwetu wameanza, tumeona uhamishaji usio rasmi wa wakazi wa Ngorongoro kama mlivyoona. Wamesema zoezi la hiari, ndugu zetu wakaanza kupigwa na kuondolewa huduma za jamii kwenye eneo la Ngorongoro. Mmeona leo Loliondo sasa hivi, wale mliokatisha siku za karibuni Loliondo, unapita mnara unakuandikia karibu Falme za Kiarabu, welcome to the UAE, kwamba United Arab Emirates. Hapa hapa Tanzania, yani tuna nchi nyingine ndani ya Tanzania, simu inaandika hivyo. Mpango ya kuweza kuipeleka milima kama Kilimanjaro, hiyo ipo. Kuna mtu atasema propaganda, tunapotosha, tunazusha taarifa za kuzua taharuki. Ndio utetezi wao siku hizi. Kwa nini? Kwamba hawataki watu wajue mambo yanayohusu taifa lao. Kwa sasa tunajikwamuaje kutoka kwenye huo kwenye hilo wimbi la kupoteza mali zetu? Na kingine, inawezekana Samia anayafanya haya akijua kwamba kesho na kesho kutwa ikatokea muungano umevunjika, yeye ana hasara gani? Lakini wanaoshirikiana na Samia wamehakikishiwa nje na kupewa fedha nyingi, wana uwezo wa kuishi kokote duniani. Yako mambo ambayo walishawahi kuzungumza bwana Polepole, na hata nimemsikia Habili aligusia kwa udogo. Kuna kiwango cha fedha ndugu yangu, kikifikia kwenye huo utajiri, una access ya kuishi kwenye hii dunia. Tanzania ya miaka 15 ijayo tutaanzishiwa tena kodi ya kichwa, kwa sababu hatutakuwa na nchi tena. Itakuwa jina Tanzania, lakini sio mali ya Watanzania. Tutawekewa masharti na wageni, hatutakuwa na amri tena na nchi yetu. Na hichi tunachokivunia sasa hivi kinaimbwa amani amani, kitakuwa story tu. Sasa lazima tuipiganie kile ambacho ni haki yetu, kile ambacho ni jasho liliachwa na wazazi wetu na wazee wetu. Sisi kwenye eneo la sheria, hususan mimi ambaye nimeanza na ninyi tangu miezi 5 iliyopita, nilishafundisha eneo la sheria na katiba kwa sehemu yangu nimemaliza. Amekuja kaka yetu Habil anatupitisha kwenye maeneo ya teknolojia, anatupitisha kwenye maeneo ambayo kwa sehemu kubwa tumekuwa tukipigwa, na kwa ufafanuzi wa kina na wa kiwanazuoni. Tutege sikio, tusiishie tu yakaishia hapa. Tunatakiwa kuchukua hatua madhubuti ili tuondekane sasa na huu uharamia tunaofanyiwa na kikundi cha watu ambao hawazidi hata 200. Na kinachonichekesha mimi, vyombo vya ulinzi na usalama vimeamua kutumika kama mifugo wa nyumbani, mbwa. Kwa nini nafananisha na mbwa? Nilitoa mfano tena mchana urudia. Ukiwa na mbwa, unapomwambia shika, kama ni kitu chochote kimekatisha mbele, mbwa hakuulizi kwa nini nishike, anakimbia tu, anakamata, anakishika shingo, anakuletea. Ndio wanafanya hivyo polisi wetu, wanafanya hivyo askari jeshi, wanafanya hivyo usalama wa taifa. Wanapewa amri zisizo halali na wanafanyia, wanaenda kuua mpaka ndugu zao kwa sababu wanasahau. Askari uliyoko Dar unayetumwa uende kaue watu Gongo la Mboto, kuna askari hivyo hivyo wametumwa Mwanza waende wakaue ndugu zako eneo la Kishiri. Kwa hiyo yanawakuta ndugu zenu, mnaua ndugu zenu.
Mmetangaza hali ya hatari kwenye maisha yenu ya kila siku. Sasa hivi askari wanaogopa hata kutembea tu na nguo za sare za kazi kutoka kwenye majumba yao. Kwa nini? Kwa sababu ya kupokea maelekezo ya kiharamu kutoka kwa Samia ambaye amejitangaza na serikali yake. Tena mbaya zaidi, wameanza kutangaza serikali ya kilaghai na kitapeli. Huyu ambaye wamempa uwaziri mkuu wanapeana tu, yeye mwenyewe kajipa urais, nao mwingine mmeanza kuona juzi kamteua mwanasheria mkuu wa serikali. Mimi na udogo kwenye tasnia ya sheria nilionao, siwezi kulopoka ujinga alioongea mwanasheria mkuu wa serikali, si Johari, Hamza Johari. Yaani kweli kaongea kijohari. Yaani kaongea vitu ambavyo hata kijana mwenye certificate ya sheria hawezi kuongea kile. Yaani ana uelewa mdogo, uelewa mdogo, imani yenu ndogo kwa polisi inawezekana kubwa. Anyway, mimi nishukuru tu na niendelee kuwasisitiza, hatuna tena wakati mwingine wa kuikomboa Tanzania isipokuwa sasa. Baba zetu waliipigania kwa sehemu yao, walishindwa kwa sababu ya uoga waliokuwa wanatengenezewa. Sasa vijana wa miaka ya 2000 kuja juu mmekuja kutupa ukomavu sisi wengine ambao tulizaliwa kabla yenu. Tulikuwa na sisi bado tuna uoga fulani, lakini mmetupa ile ujasiri. Wengine tulitoka, tulifanya huo uthubutu. Huyu One Love yuko hapa juu anajua yani kwamba mimi nikisema nilitoka naeleza nile ambacho nimeenda kwenye field nakijua. Na mimi ndo nilikuwa mstari wa mbele kuwaambia tunatakiwa kuandika mabango, na hata tunakumbana kadhia. Niliwaambia tu officialize haya maandamano, tuandike mabango. Kwa hiyo msimu huu zingatia bango ndo kitu cha muhimu. Baada ya kusema hayo, nitoe nafasi kwa wengine na kushukuru sana kakaangu Sama kwa kunipa nafasi hii, maana ilikuwa changamoto kuipata. Asante.
Okay. Asante sana wakili msomi. Okay.
Kama ameshushwa tena, Abili ameshushwa tena au ameenda kupumzika?
Wamemshusha wakambani kama dakika 15 wamembani, lakini saizi yuko vizuri,
Ah, kwa hiyo yupo atarudi, sio?
yuko vizuri saizi, yuko chini anakula madini. Alikuwa anasema amependa madini ya huyo aliyetoka.
Yangosha.
Anasema amependa madini ya Ngosha, amesema tumpe muda kidogo aongee, na ndio maana akawa ameniambia tumsubiri amalize. Kwa hiyo anakuja sasa hivi, nadhani atakuwepo naye anasikia, yuko chini hapa.
Ah, okay, poa.
Kwa hiyo basi jamaa atapanda Abilu yupo.
Okay. I have requested, amesha request.
Yupo. Okay, Abil karibu.
Abili uko poa kaka? Kashushwa.
Wamemshusha tena. Yaani kwa kifupi hii live iko inasikilizwa Ikulu, inasikilizwa kambini jeshini, kwa mujibu wa yeye Abil, inasikilizwa huko kwenye kitengo si cha nini nini doria. Yaani inasikilizwa sehemu zote za serikali. Msione eti hivi mkazania. Yaani hapa nyewe mliopo wote live inasikilizwa mpaka serikalini. Ndio maana unaona wampi kabisa muda. Wamembani hapo 15 minutes zimeisha. Amepata access ya kuomba tena kupanda. Wamemshusha tena. Sasa hatujui sasa hivi itakuwaje. Ngoja tuangalie tena tuone. Sasa hivi naona kama amekuja tena. Tuombeni Mungu, ndio maana kila saa tunaweka dua na maombi. Ndio maana sasa tunaweka dua na maombi. Yaani saa hizi Abili tukikuona Abili tuombe tu Mungu ili ukae. Karibu Abili.
Okay, asante sana. Sasa vile nimekuja hapa ninakuta hapo juu yuko DJD pamoja na kaka zangu Nurvaz. Sasa mi naona aibu na nakuwa nahisi haitakuwa heshima nzuri nikiwa nimepanda tu nikaongea wakati zetu nyingine zilikuwepo. Kwa hiyo nitamute kwanza, tukuwe na tuwasikilize na wao tujifunze kutoka kwao.
Hapana, hapana, wameshamaliza maongezi.
Sasa hivi ongea Abili. Abili, sasa hivi ni muda wako.
Wameshamaliza maongezi.
Nani DJD DJD yeye anataka followers kwa siku kesho afungue live.
Watu wa Instagram wanasubiri waongee.
Jamani hapo nyie tuko 1500. DJD pale mfollow nani basi hapo. Mbona iko 368 tu. Gongeni gongeni basi jamani. Nani Muliro? Gonga gonga Muliro huko. Muliro gonga. Abduli kama upo hapo. Gonga Abduli. Gongeni gongeni hapo kwa nani? Angela Kizinga. Gonga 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 gonga. At least hata kodi yetu iende kwa DJD. Gongeni gongeni. Angela Kizinga gonga hapo. Mwigulu Nchemba. Gongeni gongeni huko Mwigulu Nchemba, nadhani unanisikiliza huko. Gongeni gongeni. Gonga Nape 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 gonga hapo. Januari Makamba msiache. Zito na kujua unasikiliza huko, gongeni. Okay, unaweza ukaendelea nani Abil.
Okay. Kaza naomba kuambia jamani, asante sana kwa kuendelea watu sote tukakuweko hapa vile tukakuwa tunaendelea kujifunza na kukuwa encouraged na hizi mipango ambazo tuko nazo. Sasa wakati ile ambayo nimekuwa banned kwa muda mfupi, nimekuwa nasoma emails kwa kompyuta yangu, bado nikawa naona majibu ya video ambayo imekuwa jana, imekuwa ina trend, ile video za mauaji ambayo imefanyika jana, ile ilikuwa mortuary, ile video ambayo wizara ya Tanzania inakuwa inasema sio video ya kweli. Sasa ndugu yangu, peke yangu sasa hivi moyo wangu umepata maumivu mazito sana na maumivu makubwa sana baada ya kupata ushahidi ya kiteknolojia ambayo imetoa metadata ya ile video ya jana ambayo imekuwa trend ya yale mauaji ya ndugu zetu wasiokuwa na hatia